Na mkwanyu. Tunataka tumwambie Rais Samia Suluhu kwamba Kenya ni tofauti. Kama kuna mikwaju wapigane kule Tanzania, huku hatutakubali kamwe vijana wetu kutekwa nyara. Hilo tumekataa. Pili, ni makosa sana, ni dhambi kudanganya mbele ya watu na mbele ya kanisa. Tuliambiwa watoto hata wale ambao hawakuwa na pesa na wameitwa grade 10 wakaambiwa waende shule kama wana pesa ama wana pesa. Watoto wale tumeambiwa na expose katika Citizen, watoto wengi walifukuzwa nyumbani na viongozi, na rais hajawahi kusema tena, je, wale watoto aliosema waende shuleni hata wakiwa bila karo na bila uniform, je, tufanye nini na watoto wako nyumbani? Na Karangu we rĩrĩa mũrĩona na mũndũ ũcio tondũ nĩ mũrata waku, ũrĩkĩmũria ũmũrie tondũ nĩ waugire ciana, tondũ waugire ciana ithiĩ thukuru na itena mbeca rĩ, na nĩ ciaingatirwo rĩ, ũmũrie na gĩtĩo Karangu, ũmũrie ciana ciĩ mũciĩ igwĩkwo atĩa. Mwisho, tumekuwa na expose again on Citizen, vile ambavyo wananchi wale walio na mapato ya chini wanakuwa overcharged na SHA, kwa sababu ile means testing instrument inawaonyesha wakiwa watu wa viwango vya juu na ilhali mapato yao ni kidogo. So some citizens are paying as much as 10% of their income in spite of the fact that the law provides that you should pay 2.75%. Karangu, kiuria kiu ona kio thiĩ ningĩ ũmũrie atwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ. Na mwisho niseme hivi, sisi kiongozi wetu ni Riggy G, na hakuna kitu kingine tunajua, na mahali atatuambia tupitie tutapitia hapo. And we have no apologies to make for having been born Kikuyu. Sisi hatuna mtu ambaye tutamwambia pole kwa sababu tulizaliwa wa Kikuyu, na we will protect Riggy G. Uhuru Muigai Kenyatta ni kiongozi wetu, tafadhali, lazima aheshimike. And we want to tell anybody and everybody that we are ready to defend President Uhuru Muigai Kenyatta with our sweat and blood. Hatukuwa tumekuja hapa kufanya siasa, lakini ni vizuri tuambiane ukweli, ama si kweli? Sisi tunasema Uhuru Muigai Kenyatta tafadhali, amestaafu, apatiwe heshima yake, na ana uhuru wa kusema vile yeye anafikiria kama Mkenya na kama rais aliyestaafu. So we want to tell them again, we will do everything possible to see to it that we defend Uhuru Muigai Kenyatta, led by His Excellency Rigathi Gachagua. We will defend Uhuru Muigai Kenyatta with our sweat and blood. Viongozi wetu wa makanisa, poleni kama tumezungumza siasa, lakini muendelee kutuombea na kuombea nchi yetu. Rĩu niĩ ndikwenda ngerie hau, na nĩ ndauga angĩkorwo nĩ ndahĩtia, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno, na koguo nĩ ngũthaitha mũkeri Maria thingingo ciothe, araika na atheru othe, ona inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai witũ. Nataka nifike hapo na nichukue fursa hii kumuita kiongozi wangu wa chama, kiongozi wa mlima, kiongozi wa Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Asanteni sana.
Gũtũũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, yonanagia matuĩro marĩa ngatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha.
Asante sana. Thank you. Thank you. Tafadhali tuketi. Baba wetu Askofu Mkuu Harrison, our new bishop, Bishop Maina, and your wife Reverend Esther, maaskofu wote wale wamefika, viongozi wale wote wamefika, Wakristo wenzangu, God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio nĩ gathogo, mũkeyũmia. Ona nĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Archbishop baba wetu, tunataka tuseme asante kwa hii sherehe ya kipekee ya kutawazwa ya Reverend Maina akuwe askofu. Tumesema asante. Na mimi nataka niseme nimefurahishwa sana na hiyo sherehe vile umeiendesha. Wachana na hiyo maneno kwanza, hiyo ya one time. Hapa tuko kanisani vijana. Vijana mpo? Vijana namuomba tafadhali, namuomba vijana wetu kwa heshima. Tuko kanisani, tuheshimu kanisa, tumheshimu askofu. Mambo ya vuvuzela tuachane naye. Hata wale wanasimama viti mumeleta hao vijana, muambie tuko kanisani. Hapa ni pahali ya maombi. Tutaenda kufanya mkutano huko nje, siasa ile kali. Kwa hivyo vijana, tafadhali tuachane na mambo ya vuvuzela, tuachane na mambo ya filimbi, tuheshimu ibada ya leo. Mimi nataka niseme askofu wetu, mimi nasema pongezi Bishop Maina na Reverend Esther, pongezi kwa kutawazwa na kuongezwa ngazi ya uongozi katika kanisa letu la Kristo. Mimi nilimjua huyu Reverend Maina alikuja kunitafuta kwa muda mrefu sana, na mimi niko na ushuhuda ya kwamba yeye ni nabii ya ukweli. Huyu Reverend Maina ya UTC alinitafuta nikiwa naibu wa rais, akakuja akaniketisha chini, akaniambia Mungu amenionyesha unapangiwa njama ya kutolewa kwa ofisi, na kabla ya mwaka huu uishe utatolewa. Nikamwambia haiwezekani, nitatolewa namna gani na huyu mtu nimemsaidia juzi? Akaniambia huyu umemsaidia ndio anakupangia na amepanga, na Mungu amenionyesha itakuwa namna hiyo. Nikauliza atanitoa namna gani na lazima kura iende pale bunge? Akasema hapana, wabunge wote watapewa pesa watakutoa. Nikamwambia lakini hata wakipewa wale ya nyumbani ya mlima hawawezi chukua pesa. Akaniambia hao wote isipokuwa wachache watakusaliti. Huyu Reverend akaniambia watakusaliti mapema. Nikamuuliza hata ile ya nyumbani mbunge ya Mathira nilimfanya MP. Akaniambia huyu atakusaliti na akutukane wakiwa na bibi yake. Huyu Maina, huyu Reverend. Kwa hivyo mimi akiwa mnabii, I bear testimony to his prophecy because I have seen it. Lakini pia akaniambia hata ukitolewa usijali, ndio utapata favor ya Mungu na ya raia. Na akaniambia within 1 year utakuwa more popular 10 times than when you are in office. And the same has come to be true. Kwa hivyo sisi tunapenda watumishi wa Mungu na sana tunataka manabii ya ukweli, kwa sababu pia iko manabii ya uongo, si ndio? Juzi nimeona Wakorino wameenda pale, mnabii ya uongo ametokea pale, anasema ati Mungu amemwambia ati Kasongo atakuwa tu tamu. Kwa jina ya Yesu, manabii ya uongo washi. Na Biblia imeandika vizuri kutakuwa na manabii ya uongo. Wale manabii ya ukweli wanajulikana, manabii ya uongo wanajulika. Kwa hivyo tutaendelea kuwa na hawa, tutaendelea kuwa na manabii ya ukweli na wale ya uongo. Kwa hivyo Archbishop Harrison, tutulie kidogo. Kuna jambo moja umemwambia the new bishop.
Ukamwambia ile kiwango amefika. There are certain things he can no longer do. That is true. I also want to tell the leaders here. Mimi Riggy G, pahali nimefika, there are certain things I love doing I cannot do. Mimi napenda kuingia kusikiza Mugithi. Siku hizi nikiingia kwa Mugithi kunaharibika. The whole place comes to a standstill. And it's something when I was down there I used to do. But pahali Mungu ameniweka, I am not able to do it. So wale viongozi tutatafuta nafasi ya uongozi. There are certain things now you cannot do. You must carry yourself with the dignity and the office that you aspire or the office that you carry. And those were great words from the archbishop to the new bishop. That there are those things that he can no longer do because of the office na ile nafasi Mwenyezi Mungu amempatia. Kwa hivyo Reverend Maina, mimi napongeza, nimeona huko na kanisa nzuri hapa. Sisi tulichangia kidogo siku ile, tutaendelea kukusaidia. Endelea kuhubiri, endelea kueneza neno la Bwana. Let your church grow. Naomba members work wa bishop, please support your bishop. A bishop is as good as the members of his church. A leader is as good as his supporters. For the bishop to be successful, the membership must rally behind him. Muunge mkono askofu wenu. Kwa hivyo sisi tumekuja kusema pongezi, na mimi niseme vile MCA wetu yule Mkorino amesema, Rigathi Gachagua has no problem na kanisa ya Wakorino. Mimi nawapenda Wakorino sana. This is our true church. What I have a problem with ni William Ruto kutumia kanisa yetu ya Wakorino kutuaibisha. That I have a problem. Ile ya kuchukua watu si Wakorino na kuweka hao kilemba akina Moses Kuria, I have a problem with that. Hiyo ni kuaibisha kanisa yetu ya Wakristo. Si muliona Moses Kuria amevaa kilemba? Si jana alikuwa Ol Kalou? Alikuwa na kilemba. These are fake Wakorinos. Sasa ile nilikashifu mimi ni wale Wakorino wamesanywa, wamepelekwa pale State House ya uongo. Wanachukua vitambaa ya white wanakatakata, wanafunga. Moses Kuria funga kitambaa, nani endeni mkachukue pesa. So mimi lazima ningetetea the true and genuine Wakorino in this country. Lazima ningetetea hawa. Na mimi niko na imani kabisa na kanisa yetu ya Wakorino. But I have a problem with the fake Wakorinos.